Mwalimu Sangu Mwazimo Naam. Nikubali kumwoa Bibi Juma Mwakimako kwa mahari iliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na lau itatokea dharura ya kuachana, mtaachana kwa wema. Sema naam, nimekubali.
راهنت عليك وحبيتك، وكلمة حب دي شوية، وكل الناس قالوا لي بلاش، قلت ده روحي وأنا.
Kama mapenzi ni sumu basi najiweka rehani uniue.
Kwako mimi nitadumu, usiwe na wasi, niende kwa nani nijisumbue?
آه.
अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है खामोशी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न।
إحساس جديد بقلبك بيزيد، بتحسه كل ما بتطلع فيه، إنك عطول في مشغول، كتير بتشتاق لي وبتموت علي. إحساس جديد بقلبك بيزيد، بتحسه كل ما بتطلع فيه، إنك عطول في مشغول، كتير بتشتاق لي وبتموت علي. أنا ما بدي تقلي كلام يدوب قلبي حنين وغرام، أنا ما بدي تقلي كلام يدوب قلبي حنين وغرام، بكفيني اللي بحبك، هيدي الكلمة بتقتلني.
Viko wale wazee inshallah, viko pale viti. Wale wenye udhuru kukaa kwenye viti inshallah. Udhuru wao wakubalika inshallah, hata kwenye swala. Pambana na kufuli, nimepata ripoti kwamba masala yao yashatengenezwa. Kwa hiyo ni nafasi yake bwana harusi kwenda kumtafuta bibi harusi kule aliko. Kwa hiyo mumpe nafasi insha Allah, mambo yenu yako sawa na yashatengenezwa insha Allah. Na wale wazee wetu wa mji, wazee wetu wa mitaa, pia habari yao imetengenezwa iko sawa sawa. Kwa hiyo tunataka tu ruksa yao, alafu tuweze kuendelea na shughuli yetu insha Allah.
حدي بيكون قلبك مجنون، حتى نظرات عيونك مجنون.
Hii ni sehemu ya Likoni Mombasa. Sote tuko mashahidi juu ya ndoa hii. Tuko naye ndugu yetu Hamisi Mwalele Muhammad na ndugu yetu Musa Omar Spana. Vile vile idhini imetolewa na kaka yake biharusi Bwana Hassan Juma Mwakimako. Na mimi ambaye kwamba nitaozesha ndoa hii ni Sheikh Nasr Minjaka, Muslim Marriage Officer kutoka sehemu ya Kwale.
بحنين وغرام بكفيني اللي بحبك.
Kwamba ni kaka yako Bwana Hassan Juma Mwakimako. Je, umekubali kuolewa na Bwana Mwalimu Salim Mwazumu kwa mahari mlioafikiana? Nami nimekuozesha kwamba huyu bwana sasa hivi ni bwana wako kisheria. Allah awajalie kheri inshallah.
Kumekuwa na uchache wa makao, kwa hiyo tujaribu kustahimili inshallah kwa kusimama vile vile mpaka tufike katika malengo yetu inshallah. Poleni sana kwa hilo, muwe radhi inshallah. Na inshallah kabla ya bwana Kadhi kuendelea, pia familia wamependekeza kupatikane Qur'an, angalau Waislamu waisikie Qur'an. Isome Qur'an, Waislamu waisikie Qur'an ndani ya siku hii tukufu inshallah. Kwa hiyo bwana Kadhi, tuongoze kwa mingine inshallah. Msomaji kwako tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kabla hatujaendelea zaidi, tumeona baadhi ya wanazuoni wetu hapa ikiwemo Sheikh Mwinyi, Sheikh Abdallah, basi na wale wengine wote tunawaomba inshallah waweze kufika hapa mbele. Itakuwa si sawa kabisa ikiwa sisi tumekaa hapa mbele lakini wanazuoni wetu wamesimama kule nyuma. Kwangu mimi itakuwa si sawa. Kwa hiyo tunaomba Sheikh Mwinyi, Sheikh Abdallah na wale wengine wote inshallah tuweze kufika hapa mbele inshallah. Tunaona baadhi yao na waona hapa, kwa hiyo waweze kufika. Naam.
ياسين والقرآن الحكيم مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. صدق الله العظيم.
Naam, shukran, Allah amhifadhi. Ilikuwa ni msomaji wa mashairi, ilikuwa watu wote wamesimama kupatia zawadi. Basi huyo akisoma Qur'ani ndio ilikuwa ni haula zaidi kuiweza kuipata nini zawadi. Harusi ndugu yetu Mwalimu Salim Mwazumo, bi harusi dada yetu Bibi Juma Mwakimako. Sote tuko mashahidi juu ya ndoa hii. Tuko naye ndugu yetu Hamisi Mwalele Muhammad, shahidi wa kwanza, na shahidi wa pili ndugu yetu Bwana Musa Omar Spani. Na kama tunavyoona kwamba hapa tuko na neema ya wanazuoni tofauti tofauti. Tuko naye pia marriage officer mwingine kutoka sehemu ya Kwale ambaye mara nyingi pia yuko hapa Likoni, ndugu yangu Sheikh Abdallah ambaye yeye ndiye atatusomea hutuba, na mimi vile vile ambaye kwamba nitaozesha naitwa Sheikh Nasr, vile vile Muslim marriage officer kutoka Kwale. Kwa hivyo na wale ambao kwamba labda hatuwafahamu katika hii sehemu ya hapa, lakini ni katika wale tunafanya kazi pamoja, basi naomba tuweni pamoja tuweze kufanya shughuli hii kwa ushirikiano, ikiwa wazee wetu, maustadhi, kwa vijana, kwa watu wote ambao kwamba wamehudhuria hapa, basi tuipate kheri ya ibada.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم اجعلنا من المتقين مفلحين. أما بعد يا عبادي، وحرم سفاها وأوعد عليه بالعذاب العليم، فقال سبحانه في هله: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال سبحانه في نهيه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: تناكهوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، فاستغفروه يا عباد الله، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Naam, jazakallahu khairan Sheikh ndugu yangu Abdallah.
Ndugu zangu, nafikiri kufikia hapo imebakia jambo moja ambalo ni kuhakikisha kwamba yani ile lengo
Naam.
umekubali kumwoa Bibi Juma Mwakimako kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na lau itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema.
Naam, nimekubali.
Bwana Mwalimu Salim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na lau itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema.
Naam, nimekubali.
Nami kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake nimekuozesha Bibi Juma Mwakimako kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuona kwa wema, na lau itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema. Inshallah, ndugu yangu Sheikh Abdallah yuko na dharura kidogo, basi fursa tunayompatia inshallah Mwenyezi Mungu amhifadhi. Takbir! Wallahi ni furaha kubwa kwamba watu wamenyamaza kihakika. Mwenyezi Mungu atulipe kheri inshallah. Wallahi ni furaha kubwa sana. Wakati mwingine
Haribu tu ndoa zao baada ya kuzungumza na vijana wenzao. Labda yeye kijana alikuwa akiingia nyumbani saa 6 za usiku, wale vijana wenzake kwa sababu hawajaoa wakikutana naye anamwambia, mwanangu ulifanya blanda wewe. Ulifanya nini? Ulifanya blanda. Sasa kama ni mpira anaangalia kwenye TV yake pale ndani ya nyumba. Kabla hajaoa alikuwa anaangalia na ile grupu yake. Sasa yule kijana ataelezewa mambo, ataelezewa mambo. Kumbe yule ilikuwa ni sheitani. Mwenyezi Mungu akasema fatakhidu aduwan, chukulieni kiadui adui wa shetani. Na shetani huwa katika majini vile vile watu, kwa sababu ukiona mtu anakulingania katika mambo mabaya, bali kuna vijana wengine hasa humwambia kijana mwenzake, kwa sababu hawa vijana hawa wasichana hawaiti kwamba ni mabinti wala wasichana, wanaoita sijui mademu, wanatumia jina kama hilo, jina baya kabisa. Sasa kijana yuko tayari kumwambia kijana mwenzake, uona mwanangu, una yule demu ambaye kwamba ulimuoa yule mwanangu alikuwa si wako yule, lakini ungeoa demu mwingine, wakumbuka yule zile tukupanda harusini kule, yule demu yule ndio alikuwa amekumaindi kweli. Sio yule kijana afikiria haya na mazungumzo haya si ya kweli. Sasa baada ya siku mbili tatu ndio tunaona ndoa zinafanya nini? Zinakuwa wengangari katika ndoa zao zitadumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambazo kwamba Sheikh amesoma hapa sema wala taqrabu zina, msikurubie zina. Leo zina imekuwa ni kitu cha kawaida. Yaani yule kijana amekwamba si mzinifu, leo watu watashangaa, bali watu wako tayari hasa kutuma watu aangaliwe huyu, labda ni network ndio shida, kumbe yeye mwenyewe ameamua kuishi katika kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa sababu yeye si mzinifu, ndani ya mtaa watu wanashangaa, ni vipi huyu bwana, mbona haeleweki? Sasa matatizo kama haya ndio yameharibu mujtamaa wa Kiislamu. Wamama tofauti tofauti, akwambia mimi naoa tu kama sasa ndipo kutulia yani, lakini kama ni majanki, wale watoto wanaita majanki, kama ni majanki niko na wengi sana, kama sita, mwingine uko grade 7. Fahamu? Sasa hizi ndizo hali zetu. Mimi ni barobaro na nikikutana na mabarobaro tunaelezana ule barobaro sasa, jinsi ambavyo kwamba ubarobaro unatuharibu katika maisha yetu. Tumeingia katika masala ya mugoka. Hapo nyuma watu ilikuwa ni mambo ya marege. Kila kijana ukiingia kwenye chumba chake yuko na ule mtungi na kiredio chake asikiliza rege, yuko na kila aina zile kaseti pale zamani wanasikiliza bangi pale na rege. Sasa leo ni nini? Ni mugoka leo. Yule kijana ambaye kwamba hatumii mugoka, watu Shangaa huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa vipi huyu? Mbona hatumii goka? Kwa hiyo mwanangu Java leo ilikuwa very cheap sana, ni sijui kuwaje. Tafahamu eh? Masala kama haya. Kwa hivyo ni mazingira ambayo kwamba tuko nayo, watu wakionana wanaelekezana, kwa sababu kila zama kuna masala yake, na sisi wasa zote tunaomba kwamba kila ambaye kwamba tunamuona ni mbaya, iko wakati atabadilika. Tunafikisha umri wa miaka 40 lakini bado hajaeleweka katika masala ya kuoa, ni kwamba lile boma huwa linaharibika, ndugu zangu. Kwa hivyo ni mujtamaa wa Kiislamu kuelekezana, wala watu wasione kwamba wamevunjika moyo, lakini tufahamu kwamba kuna watu ambao kwamba walikuwa ni wabaya mno, lakini kabla ya kufa kwao wakaweza kubadilika, ambao kwamba ndio wanatekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kabla ya kufa kwao wameharibika, hawana maana tena. Kwa hivyo madamu sisi tuko hai, saa zote tuwe na ile azma kwamba mabadiliko yaweze kupatikana kwa kupeana nasaha kama hizi na kuelekezana katika njia ambazo kwamba ni za sawa. Huu ndio Uislamu, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo swala hili la ndoa, Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kumalizia kwamba Mwenyezi Mungu anaelezea ndani ya Qur'an kwamba miongoni mwa alama kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni kwamba ametumbia wanawake litaskunu ilaiha, ili watu waweze kupata utulivu, tuishi nao tupate utulivu. Moja amketisha mumewe, anamwambia mimi niko na maneno nataka kuambia. Aya nini? Mimi nataka kusafiri, mimi nataka kusafiri. Baadaye mwanamke kama yule, labda yule mume kwa sababu ni mnyonge, amejitahidi, ameshindwa, amemruhusu akasafiri mwanamke kama yule. Baada ya miezi miwili ilikuwa hajui Facebook. Sasa mwanamke anajua Facebook huko Saudia huko, anaona wanaume tofauti tofauti, tayari anaona kwamba yeye kulingana na ile hali yuko nayo hawezi kurudi tena kaishi na mume yule ambaye kwamba alimuoa kisheria, kwamba ndoa leo zinaharibika. Nirushie talaka yangu mimi, nataka nikishuka airport wakati huo, nikifika nyumbani tayari niolewe na mtu mwingine. Hayo yanapatikana katika mujtamaa wa Kiislamu na ni mengi Waislamu, tukubali tusikubali. Bali vile vile pia wako wanawake ambao kwamba wanateswa mno. Ameolewa na mwanamume, anaelekea katika safari, lakini katika ile safari mwanamume, kwa sababu ilikuwa si sheria yule mwanamke aelekee, lakini kwa sababu ya umaskini wameafikiana wenyewe kwa sababu ya umaskini kwamba yeye lazima aweze kuelekea kule sehemu kama ile, katika kufanya zile kazi na hali ngumu katika sehemu kama zile, amrushia mumewe pesa kwa ajili ya kutengeneza labda ni nyumba iwe nzuri iwe nini, lakini mwanamume kama yule na yeye anazitumia na njia zingine, anazitumia na njia zingine. Bali pia kuna wanawake ambao kwamba wanaelekea katika sehemu kama zile, anamtumania pesa yule mchumba wake, yeye ndio achukue zile pesa apeleke kwa baba yake. Kwa hivyo kila kitu yule mwanamke yuko kule amempatia kijana, yani kila kitu ni kufanyia mimi. Pia hiyo zimamoto pia nileta mimi. Kuna ndoa hapo Waislamu? Hii ndio hali ambayo kwamba tuko nayo, hali wake wa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo litaskunu ilaiha wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Hiyo ni alama kwa yule ambaye kwamba anatafakari kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeyote ambaye kwamba ameolewa kisheria akiitwa na mumewe kutekeleza tendo la ndoa akakataa mwanamke kama yule, basi analaniwa na malaika mpaka asubuhi. Wangapi leo wanapata shida katika swala kama hili? Amemaliza miezi mitatu mwanamke anaishi naye pale pale, lakini kila akimhitajia anamwambia sorry, the member describer cannot be reached. Teja hapatikani, teja hapatikani, lakini wako ndani ya ndoa ya kisheria.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma barik lahuma wa jamaa bainahuma fi khair. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mwisho ndugu zangu, tunaona kwamba watu wengi wanaoana lakini hawachukui hizi marriage certificate ambazo ni muhimu sana.
جئتنا نورا مبينا تغرس الإيمان فينا، أحرص الناس علينا، أقرب الناس إلينا، كل نفس تقول نفسي إلا الحبيب. أمتي أمتي يقولها لنا يوم القيامة. أمتي أمتي يقولها شفاعة أنا لها أنا لها.
You my sunshine, my moonlight, and everything I dream about. Lina, let's go.
Ya laiti napenda pasikifani tofauti, sikutilii moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you. Ya laiti napenda pasikifani tofauti, sikutilii moyoni, sikuachi leo na kesho peponi.
Hey, love, love. You look beautiful.
I love you. Napenda pasikifani tofauti, sikutilii moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you. Ya laiti napenda pasikifani tofauti, sikutilii moyoni, sikuachi leo na kesho peponi.
Hey, love, love. You look beautiful.
I love you.
Yami yami nilikuwa nikiona kwa baba na mama na mafeeling tena, sio kwa umri huu, nilikuwa nikiyatazama kwenye TV tu. Kama Al-Qaida, mahaba so kawaida, na kila sababu nitangaze mumone, moyo kauiba, anapanga ratiba, bure mnajipa tabu kununa nuna msonone, jahazi jahazi pepea.
Aye,
Ndoana babu eh? Ukijishebedua itakubana.
simama tarumbeta, mwali anamelemeta, leo sifa ninazopata asile inaozesha leo.
Baba harusi hongera.
Ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaitunze heshima yangu, chozi linanitoka.
Fanya mchezo wenzi watamwhatsapp mume.
Usipende kugombana na mume wako, hata kama kuna vitu vimekukwaza,
Mwanamke busara.
rudi vikizidi vituko.
Hakukutoa juu ya mti babu eh?
Hapa ni nyumbani kwako, hujafukuzwa. Hey, mashoga wataharibu ndoa yako, watakupindua, watamteka mume wako. Jitahidi uwaheshimu wakwe zako, hizo ndizo nguzo za kuitunza ndoa yako. Wivu usiuendekeze, takutoa roho, lakini usiwe kama zeze kwenye ndoa yako. Wejitahidi upendeze, uwarushe sana roho, ila mbali usicheze na mume wako.
Ndoa usitie doa, ukitia doa ndoa utanitia haya mwana.
Mwanangu seketula, seketu, seketu. We baba seketula, seketu, seketu. Majirani seketula, seketu.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana yeye alomchagua. Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana yeye alomchagua. Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana yeye alomchagua. Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana yeye alomchagua. Furaha zisizo kifani moyoni zimeenea, kufanyika jambo hili.
It's the kids, baby.
Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Ah, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa pawa pawa.
Wenye wivu wajinyonge, mi sina habari nao.
Sitaki, sitaki ukali wa mwao.
عيني وانا شايفك وده اللي وصلت ليه، لو اسمع اسمي بشفايفك بقولك كرري، وعمري ما هقدر اوصفلك بحبك قد ايه.
ارسمني في ليلك نجمة ضيا يلمع في العين، اكتبني في عمرك كلمة يحكوها الناس بعدين. أنا.
Halali kwetu tulingoja mpaka hapa.
Request ya mama. Mama, popote ulipo, kaa tayari, kuna special request ya mama.
Mpe nafasi mama harusi kidogo, fanyeni mduara kidogo.
Sauna kaba, I am ready. Penzi tumelizindua kwa asini tatu, tumejikinga na dua zidi ya macho ya watu. Yeye namwamini ana simuachi katu, bure mnajisumbua zenu papatu papatu. Ni pepe mwilini joto litoke, buu niteke kwa mara kama yote tu. Pepe mwilini joto litoke, buu niteke kwa mara kama yote tu. Baby, this is too much. Oh. Taratibu mwaya utani wa mwenzako. Ah, baby, this is too much. Oh. Moyo wangu mimi ushakuwa mali yako.
Usha.
It's the kids, baby.
Ay. Hey, hey. Ay, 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 ay.
Habibi, habibi, habibi taal, habibi, habibi, mimi nipo tayari, na kama ikibidi tuanze safari, tumwite shahidi, shahidi.
Gina,
Genie X 66.
another one, no, no. Magoti mengi nitapiga pale nikikosea, na sina pa kushika kama nikikupoteza. Sieti baby, unanipenda mimi tu maishari, unaniwaza mimi tu my baby, na unaniota mimi tu. A, E, I, O, U. Kama nasoma nkikuona roho juu, ba, be, bi, bo, bu. Narudi utoto ukitaja jina langu, basi leo tutoke sale sale, mimi nawe sale sale, oh my baby sale sale, maua sale, tupendeze baby sale sale, mimi nawe sale sale, kama njiwa sale sale, maua sale sale.
Je m'appelle once again.
Akaamua kunipa wewe, ona tulivyometisha. Mungu fundi dogo kalifinyanga mzuri hauna mapepe na mimi wengi sinaga. Moja, mbili na tatu, namba zote za kwako. Oh, ni kama maji mtungini, sina makando kando, baby, mimi na wewe ni mtu na mtu wake, sifurukuti siruki ndege na mti wake, mimi na wewe mtu na tamu yake, nishajipata sijapatikana, na kama nanyesha nyesha, oh, mvua nyesha mvua, unataka nikumbatiwe mimi, mvua nyesha mvua, oh, mvua, mvua nyesha mvua, unataka nipetiwe mimi, mzaa kaweza kaweza tena, ningekuwa na uwezo ningeletea babake hata kaverusa baba mzaa kaweza, maana ingekuwa mapenzi safari safari. Kaniba kutoka palo.
It's Kaniba.
Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyomechisha. Mungu fundi dongo kalifinyanga, mzuri hauna mapepe pepe, na mimi wenge sinaga. Moja, mbili na tatu, namba zote za kwako. Mi kama maji mtungini, sina makando kando. Baby, mimi na wewe ni mtu na mtu wake, sifurukuti siruki ndege na mti wake, mimi na wewe mtu na tamu yake, nishajipata sijapatikana, na kama nanyesha nyeshe, oh, mvua mvua nyesha mvua, huku nataka nikumbatiwe mimi, mvua nyesha mvua, oh, mvua mvua nyesha mvua, yeah. Huku nataka nipatiwe mimi, mvua nyesha mvua mvua. Oh, I wish ningekuwa na uwezo nimjenge mamake nyumba kali Mombasa, mama mzazi kaweza kaweza tena, ningekuwa na uwezo ngemletea babake hata Kaverosa, baba mzaa kaweza, maana ingekuwa mapenzi safari safari. Muda huu niko Kigoma mwisho wa reli. Oh baby, mimi na wewe ni mtu na mtu wake, sifurukuti siruki ndege na mti wake, mimi na wewe mtu na tamu yake, nishajipata sijapatikana, na kama inanyesha inyeshe, oh, mvua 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 nyesha mvua, huku nataka nikumbatiwe mimi, mvua nyesha mvua, oh, mvua mvua nyesha mvua, yeah. Huku nataka nipetiwe mimi, mvua nyesha mvua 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 mvua, yes.
Kutoka badi. Unapenda papampampa, nipe pepe mpe. Unapenda Pa pam pam pa, utatoa pepe mpe, usipende bure bure, utauponza, utauponza moyo, utauponza. Unapenda meshangazi ngazi, utauawa, utauawa bure, utauawa. Na kama nataka kukupata kupa, punguza pupa, kichupa usitupe chooni. Utamu unakuja unakata, unakuja unakata. Dunia tamu, dunia chungu, dunia tamu, dunia chungu, ai dunia tamu, dunia chungu, ah dunia tamu, dunia chungu. Uzuri mzuri lishe bwana lolo tamu aswa, ila za ndani ana umeme, ananukia uturiri, pesa na zozo nyingi aswa, ila za ndani ana umeme. Oya usompenda kaja itakiriku itakibajaji, amisheni virago. Na kama nataka kukubata kupa, punguza pupa, kichupa usitupe chooni. Utamu unakuja unakata, unakuja unakata.